Unajua Mwenyezi Mungu is kama alivyosema is all knowing and at the same time all wise. He knows things that we do not know, and he knows what he says, even that which is beyond the realm of perception. So na Mwenyezi Mungu alijua na alijua vizuri kuwa kuna vitu ambavyo saa nyingine vitatokana ambavyo si sawa, because unajua sisi binadamu tumeumbwa and we are not perfect. He's the only one that is free from imperfection. So kama alivyosema, and I think hili ni question ambayo answer yake katika whether somebody has the right to distribute by will. So that katika right ya kudistribute by will, you can only give out to people that are not provided for.
Okay.
So uko na warathi ambao wanakubalika katika sheria, ambao wamezaliwa kisawa kutokana na ndoa iliyo halali, ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ashawapatia share zao katika Quran. But on this other hand, for example, kama katika kesi hii uko na mrathi ambayo na si mrathi mmoja, ilikuwa ni watoto watatu in this particular case ya Supreme Court. Watoto walizaliwa watatu kabla huyu deceased ambaye alikuwa Muislamu kumwoa huyu mwanamke and then akaja akafariki. So that Mwenyezi Mungu amekupatia right ya kudeal na estate yako to an extent of one third. So kuna one third ambaye ni kiwango kikubwa, so that ukiwapo utaamua udeal na one third, wale waliobakia watabakia na two thirds only. So that hii one third, iwapo for example uko na watoto ambao maybe for one reason or the other wametokana kutoka relationship ambaye ilikuwa si ya ndoa, then wewe kama Muislamu, kama mtu mzima ambaye unajua sheria, uko na haki ya kuweza kuwapatia wale watoto wako ambao wamezaliwa nje ya ndoa from the one third uliokuwa nayo.
Okay.
So that in as much as Mwenyezi Mungu amesema kuwa this is how distribution is going to be done, at the same time amekupatia the ability to give out out of mali yako, lakini kwa wale watu ambao si warathi. So that in an issue like this, and maybe when you come to think of it, kwa Mwenyezi Mungu aliconsider factors kama hizi, kuwa kuna uwezekano kulingana na binadamu walivyokuwa, there's a possibility kuwa kuna watoto ambao watazaliwa maybe nje ya ndoa, maybe kuna mtu ambaye atataka kupatia mali yake, maybe rafiki yake wa karibu, maybe atakupatia charity, maybe atakupatia wale maskini.
Hizi.
So let him, in as much as I am already distributing it, let me also give him the right ya kuweza kudistribute a one third. Kama nilivyosema, this is not a small portion.
Kweli.
One third ya, for example, 100 million ni 30 million shillings. So that one third, wacha niichukue nimpatie yeye, akiwapo atataka kupeana, ni achukue ile apeane. So in a situation like this, especially kwa watu ambao kuna watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, to avoid draconian decisions kama hizi, ni kuwa wawapatie wakati ambapo wako hai, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapatia the liberty to be able to give out.
Kwa hivyo wakiwa wako hai.
Absolutely, kwa sababu kabla urathi ugawanywe, ni kuwa kama kuna deni ilipwe, na kama kuna urathi umetolewa, yule aliyefariki, kuna ameandika maandishi kuwa mimi urathi wangu nataka uende mahali fulani, ni kabla kugawanywa. Those are the most important things, kuwa kabla kugawanywa lazima deni ilipwe na lazima kile ambacho kimetolewa ni kitoke. So kilichobakia ndo kitu ambacho sasa kinafaa kigawanywe. So yule wakati ambapo uko hai ako na right ya kuandika one third yake akaipeana kwa mtu yoyote yule anaona ni sawa, including mtoto ambaye amemzaa nje ya ndoa. So anayo right wakati ambapo yuko hai. Atakapofariki kabla kuacha wasia, then unfortunately mambo itaenda kulingana na Mwenyezi Mungu Alivyopanga.
Alivyopanga. Okay.
Absolutely.